Tumia mamlaka kuleta mabadiliko kwenye eneo lako au mazingira yako au kwenye afya yako. Luka 9 mstari wa kwanza na ule wa pili. Mamlaka imebeba nguvu. Amen. Mamlaka imebeba nini? Nguvu. Bila mamlaka hamna nguvu. Kwa hiyo yeyote aliyetambua mamlaka aliyonayo, iko nguvu inatoka ndani yake. Bila mamlaka hamna nguvu yoyote. Nguvu inatoka ndani ya mamlaka. Soma Luka 9 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na nini?
Na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Na mamlaka. Na kuponya maradhi.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Tuangalie tafsiri yake inasemaje. Biblia ya Neno. Yesu kisha akawaita wale 12 pamoja, akawapa mamlaka na uwezo wa kutoa pepo wachafu wote na kuponya magonjwa yote. Na kuponya magonjwa yote. Kisha akawatuma waende wakahubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Wakahubiri ufalme wa Mungu. Ufalme nini? Ni utawala wa Mungu. Kuhubiri nini? Ni kuambia watu, jamani, utawala wa Mungu umeshafika hapa.
Yes.
Utawala wa Mungu umeshafika kwako.
Yes.
Utawala wa Mungu umeshafika ndani kwako, umeshafika kwenye biashara yako.
Ndio. Amen.
Na utawala wa Mungu unapofika unabadilisha kila kitu.
Yes.
Ulikuwa umekamatwa mateka na adui, uteka wako unaondoka, unakuwa huru. Amen. Huo ndio utawala wa Mungu. Sasa kuna mali nataka tufike tu tuone kitu pale. Anasema akawaambia nendeni. Akawaita wale 12 pamoja, akawapa mamlaka na uwezo. Hii yote ni moja tu. Mamlaka ni uwezo huo huo. Mamlaka na uwezo wa kutoa pepo wachafu wote na kuponya magonjwa yote. Kisha akawatuma waende wakahubiri ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa. Sasa nisome Biblia habari njema, kuna tafsiri nataka nione. Yesu aliwaita wale 12 akawapa uwezo wa kuponya pepo wote na uwezo wa kuponya wagonjwa, alafu akawatuma waende kuhubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza, kwa kila yeyote ambaye amejitambua yeye ni nani katika Kristo, hii mamlaka inafanya kazi kwake. Nataka usome Efeso 1:22. Lakini mwingine afungie Korinto wa kwanza 15 mstari wa 27. Bila wewe kuitumia mamlaka yako, hakuna chochote kitakachoweza kufanyika kwako kizuri. Usipotambua mamlaka yako ukaifanyia kazi kuleta mabadiliko kwenye kazi yako, kwenye familia yako, au kwenye chochote ambacho umekusudia, usipojitambua na kuitumia mamlaka ulionayo, nini kinatokea? Maana yake utawala mwingine utaanza kutawala maisha yako na utaanza kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Sikiliza, mtu yeyote ambaye hajajitambua yeye ni nani, uwezo alionao, nguvu alionayo, na akasimama kwenye hiyo nafasi, utawala mwingine wa adui utashika nafasi kutawala maisha yake. Utakuta mtu ni mgonjwa, ni dhaifu, ni masikini, ni pungufu, ni hasara kila paitopo leo, na kila analolifanya afanikiwi. Kwa nini? Utawala wa adui kazi yake ni kusababisha uharibifu kwenye maisha ya mtu yeyote yule ambaye hajajitambua. Tusome sasa Efeso.
Efeso 1 mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu ya Kristo.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote Kwa ajili ya kanisa.
kwa ajili ya kanisa.
Huyo ni nani? Kristo, Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana.
Jesus.
Ambayo Masihi mpakwa mafuta yuko wapi hapa? Yupo.
Yes, Yuko ndani yangu.
yupo. Sasa sikiliza, kwa nini adui anapata nafasi ya kuleta uharibifu? Maana yake mtawala Masihi mpako mafuta hayupo. Soma Korinto wa kwanza 15:27.
Wakorinto wa kwanza 15:27.
Yes.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kwamba
Ni dhahiri ya kwamba
yeye aliyevitiisha vitu vyote hayumo.
Aliyevitiishiwa.
Hayumo.
Aliyevitiishiwa vitu vyote hayumo. Na kwa kuwa hayumo, ndio maana uharibifu unaendelea kufanyika. Kuna kitu kinaendelea hapo baba.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliye mtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Sasa sikiliza, Mungu muumba mbingu na nchi kupitia Yesu Kristo amevitiisha vitu vyote chini ya Kristo kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Lakini anasema hivi, aliyevitiishiwa hivi vitu vyote hayumo. Na kwa kuwa hayumo, mtawala mwingine adui Ibilisi ameshika ile nafasi, na nafasi yake ni kusababisha uharibifu na mateso na mahangaiko. Lakini aliyevitiishiwa ingejitambua akasimama kwenye nafasi yake ya utawala, akajitambua, mimi ndiye mtawala mwenyewe, mimi ndiye mpakwa mafuta mwenyewe, na vitu vyote viko chini yangu, hakuna mwingine yeyote. Ndio maana anasema Ibrania 10:12 na 13.
Ibrania 10:12 na 13. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo,
Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake.
Rudia tena babangu.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele,
Idumuyo, dhabihu moja idumuyo hata milele,
aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Aliketi mkono wa kuume kwenye utawala, kwenye nafasi ya mamlaka.
Tangu hapo akingoja hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake.
Tangu hapo anasubiri maadui zake wawekwe chini. Sasa sikiliza, Mungu na Kristo Yesu walishamaliza kazi yote ya kumvua na kumnyang'anya Ibilisi utawala. Amen.
Amen.
Lakini sikiliza, mamlaka yote na nguvu yote ameiachilia kwako, kwangu, kwako.
Amen.
Wewe ndio usimame kwenye nafasi mpaka maadui wote, magonjwa, mauti washushwe chini,
wakae chini ya miguu yako.
Wakae chini ya miguu yako. Bila wewe, bila wewe, bila wewe, bila sema bila mimi, mauti haikai chini, magonjwa hayakai chini, Lakini nikijitambua, nikasimama kwenye mamlaka, mauti itakaa chini yangu, magonjwa yatakaa chini yangu, umaskini utakaa chini yangu, laana itakaa chini yangu,
Bila mimi, mauti haikai hayakai chini. Lakini nikijitambua, nikasimama kwenye mamlaka, mauti itakaa chini, magonjwa yatakaa chini, umaskini utakaa chini, laana itakaa chini yangu. Amen.
Haimuhusu Mungu tena, inakuhusu wewe. Anasubiri, na mpaka sasa anasubiri. Kwa nini bado Ibilisi anafanya kazi ya kuleta uharibifu hapa duniani? Kwa sababu waliotiishiwa hawapo. Mungu akiwaangalia aliowatiishia hawaoni. Anayemuona anamuona Adamu ambaye amejaa laana, amejaa dhambi, amejaa umaskini, na Adamu ni mtawaliwa, sio mtawala. Kwa hiyo kama Magonjwa. Ni wewe ni jinga ambao umepewa mamlaka, umeshinda kujitambua, unatawaliwa na adui. Na ndio maana niko hapa na kufunulia siri hii. Sema Amani ananifunulia siri hii.
Amani ananifunulia siri hii.
Kwamba mamlaka iko ndani yangu.
Kwamba mamlaka Iko ndani Na bila mimi
Na bila mimi magonjwa hawezi kuondoka, madhaifu hawezi kuondoka, mabadiliko hayawezi kutokea.
Mabadiliko hayawezi kutokea.
Kupitia mimi ndio naweza kuleta mabadiliko, ndio naweza kusababisha uzima ukae ndani yangu, ukae kwenye mwili wangu.
Kupitia mimi Ndio naweza kuleta Kubadilisha
Ramasheketuriabakata. Yuko Baba Yesu Kristo kwenye kiti, kwenye nafasi, kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, anamwangalia Amani asimame kwenye nafasi yake, asimame kwenye mamlaka mpaka maadui wote wa Kristo wawekwe chini.